Mtazamaji wa Banyaleo TV, nimejaribu kutafuta wachezaji wanayechomekea katika bara la Ulaya, nimeona wachache tu, lakini nikaja hadi huku Bongo kuangalia wachezaji wanayechomekea, nikawaona wachache. Na ukimwona mchezaji anachomekea huwa ana nidhamu uwanjani, lakini pia anajua kuchezea mpira vizuri. Akiwa anatoa pasi, unaweza kusema mwamba huyu anaenda ofisini, kwa sababu mchomekeo wake tu unaonesha sio mchezaji mdogo mdogo, anaujua mpira vizuri. Lakini akiwa anafunga bao hana mbwembwe nyingi katika ushangiliaji. Unajua mpaka unajua tena. Kati ya miongoni ya wachezaji wanachomekea hapa Bongo na wanaijua kuchezea mpira vizuri, ukikosa kumwacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli utakuwa umefanya makosa makubwa sana kuwahi kutokea. Sometime unaweza ukasema ni maajabu ya dunia. Mwamba unajua mpaka unajua tena. Sometime naweza nikasema unajua mpaka unaboa. Alivyotambulishwa katika klabu ya Young Africans, nikasema hakuna mchezaji. Baada ya mechi kadhaa, nikanyosha mikono juu nikasema nisamee Maxi, sikutarajia kwa hivi vitu unavyovionyesha katika ligi yetu ya NBC Premier League. Watu wengi wanapenda kujifunza kupitia kwako, maana kuna mchezaji alishawahi kuhojiwa na kusema kuwa nataka nicheze kama Mbappe wa Bongo, yaani Maxi Mpia Nzengeli. Unajua mwamba huyu alizaliwa Januari 30 mwaka 2000, ni kijana mdogo tu, ana umri wa miaka 24, akitokea pale DRC Congo. Wametoka wachezaji wengi sana Congo, akiwepo Enoki Inonga Baka Varane, ni beki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua mpaka unajua tena. Mwamba huyu Maxi Mpia Nzengeli ana urefu wa mita 1.74. Uwanjani anacheza kama vile attacking midfield. Maxi, mbona unajua? Mwamba huyu alibahatika kucheza katika vilabu mbalimbali Azmemon Union mwaka 2020, klabu inaishiriki ligi kuu ya demokrasia ya Kongo. We Maxi, mbona unajua mpaka unajua tena. Lakini pia mwaka 2021 2022 mwamba huyu alijiunga na klabu ya DRC, na katika klabu hiyo alicheza mpaka mwaka 2023. Tarehe 8 mwezi wa 3 2023 mwamba huyu aligewa thank you na kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2023. Mpaka sasa mwamba huyu ni anachezea katika klabu ya Young Africans mpaka pale mkataba wake utakapotamatika. Maxi Mpia Nzengeli alishawahi kuwa MVP, yani namzungumzia mchezaji bora wa DRC Congo msimu wa mwaka 2022 2023. Maxi, mbona unajua mpaka unajua tena, maana ni wachezaji wachache tu wanayeweza kuwa ma MVP kama wewe. Ngoja tu nikupe maua yako. Na hiyo ni historia fupi sana inayomhusu Maxi Mpia Nzengeli, fundi wa mpira. Yani watu wengi wanapenda kumuita Mbappe wa Bongo. Yani ukitaka kujua mpira anayocheza mwamba huyu au kujua mwamba huyu anacheza mpira mzuri kama Kylian Mbappe wa pale PSG, unaweza ukashindwa kumkompea, maana uchezaji wa Mbappe ameubeba Maxi, na ndo maana watu wengi hupenda kumuita Mbappe wa Bongo. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Pengine ni kuache na swali lifuatalo. Je, Maxi Mpia Nzengeli kwa upande wako unaweza ukasema ni mchezaji wa namna gani? Usisahau ku like, kushare, comment na kusubscribe ili kujipatia Taarifa mbalimbali za wachezaji. Ukitaka kunipata zaidi, nitafute Instagramu, napatikana kwa jina la Razaki Mkuluma, lakini Facebook napatikana pia kwa jina la Razaki Mkuluma, bila kusahau mtandao wa X napatikana kama Razaki Mkuluma.